Ijumaa tarehe 23 mwezi wa pili 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza siku ya leo ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Botswana wamtisha Lwandamina. Na habari nyingine nasema Niyonzima aanza vipimo India. Cannavaro afiwa na mtoto. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania, katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari picha kubwa ya rais wa FIFA Infantino huyu. Na gazeti hili linapambwa na habari kubwa inasema rais FIFA afichua siri ya ujio wake Tanzania. Na habari nyingine nasema Lwandamina asema hatutarudia makosa. Makosa yapi hayo? Ya kushinda kidogo nyumbani na kwenda kupata shida ya ugenini ama namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi, akisema kwamba hatutarudia makosa. Huyo ni George Lwandamina, kocha mkuu wa Yanga. Katika upande wa burudani, Sean Kingston adaiwa milioni 676. Ni za nini? Alifanya nini? Basi nunua gazeti lako la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi, katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga hakuna kulala Afrika. Na habari nyingine nasema Eden Hazard amtolea uvivu Conte. FIFA kujenga viwanja mikoa 9 Tanzania. Sio ni neema kwa Tanzania. Na habari nyingine, gazeti jingine, gazeti hili Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema kongamano la FIFA la unguruma da. Na habari nyingine nasema Simba full mikakati CAF VPL. Na habari nyingine nasema Cannavaro apata pigo, wadau wampa pole, ni baada ya kufiwa na mtoto wake. Na habari nyingine nasema katika upande wa burudani nasema Nay wa Mitego asema sijamtabiria mabaya Diamond. Katika gazeti la Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema si wapinzani Yanga yatajwa, wapinzani hao wa mashindano ya klabu bingwa Afrika ni wazuri kwenye. Basi kuweza kumalizia na gazeti lako la Nipashe. Na habari nyingine nasema Simba warejea macho kwa mbao, Mwakyembe alilia miundombinu FIFA. Na habari nyingine nasema Courtois ajipanga kuikabili Madrid. Gazeti la Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema FIFA kusaidia mikoa 9. FIFA kusaidia mikoa 9. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha ya rais wa FIFA pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa akiwa amempa jezi imeandikwa Majaliwa. Chirwa akanusha kugoma Yanga. Na habari nyingine nasema Yanga yaanika mikakati kuiua Rollers. Hii ni timu ya Botswana itwayo Township Rollers. Kwa hiyo Yanga inaanika mikakati yake jinsi ya kuiua timu hiyo ya Botswana. Katika upande wa burudani, Salama Jabiri aja na shabiki. Salama Jabiri aja na shabiki. Shabiki wa nini? Basi nunua gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mwisho kabisa wa mchezo huu, katika ukurasa wa 29 uweze kujua kwa undani habari hiyo ya Salama kuja na shabiki. Ukata chanzo cha Mbeya City kuvurunda. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti Jumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inasema issue ni Okwi na Chirwa tu. Na habari nyingine nasema Simba yachoma mamilioni huko Djibouti. Ligi Kuu Bara Februari 26, Simba versus Mbao saa 10 kamili jioni Taifa. Hiyo ni ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga yapata zari kafu, yaipiga bao Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Mourinho awachenjia madaktari United. Habari nyingine nasema ufundi wa Okwi na utamu wa Chirwa. Basi kuweza kujisomea hizi makala, nunua gazeti lako la Mwanaspoti Ijumaa ya leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ozil ampasua kichwa kocha Wenger. Katika ukurasa wa mwisho gazeti linapambwa na picha na habari picha kubwa ya De Gea. Huyu ni kipa wa Manchester United. Gazeti nasema mkombozi mastaa Man United Watoa siri za De Gea. Mastaa Man United watoboa siri za De Gea ni baada ya kuiokoa Manchester United katika Champions League. Ake michomo mingi alikuwa anaokoa yeye. Na tetesi majuu za mastaa majuu, wakala wa Pogba aanza chokochoko. Gazeti la Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele nasema Simba yapewa siri za Al Masry. Raga yawapa mbinu za kuwamaliza. Na habari nyingine nasema achana basi, kuna mtu tatu hatari katika timu hiyo ya Al Masry. Huyu ni Ahmed Goma. Huyu jamani hatari sana, ndio anaongoza hadi sasa katika ufungaji katika timu hiyo ya Al Masry. Wapinzani wa Yanga wabishi ndani nje wepesi. Rais wa FIFA ampa shavu Samatta. Na habari nyingine nasema ripoti wapinzani wa Simba Yanga CAF. Ni gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele ikiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache ambayo tumeweza kufanikiwa kuweza kuyapata na kuweza kukuletea hapa. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineo kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yako hii kama ni mara yako ya kwanza. Asante.